Hi ladies and gentlemen, guys, Mr. Tash amesema Betty alimtrust na watoto na hawezi achilia watoto wakati ambao Betty amemwacha na wamekuwa wakikaa na watoto. We, sijui maoni yenu ni gani watu wangu. Kuna timu wale wanasema watoto wapewe Kanyari, watoto wapewe shosho yao ambaye ni mama ya Betty, watoto wapewe sister ya Betty. So, ni kubaya. Allow me to read some comments for you. Tuone watu wanasema nini. We, hey. Haya, huyu anasema he should release those children. They can set you up and you end up spending many years in jail. If Kanyari is willing to let you assess them, participate in their life, take that, but respectfully hand them over. It also allows you to move on and focus on having your own children. After watching late Betty's interviews on Kanyari, we let the children stay with the Tash or Mama Betty. Kanyari, you can be visiting them. That's the problem of marrying someone with kids, where the biological father is indeed of them, but finally, children can say what they want. The small one united the family. Kids are not entrusted. A serious job must be done. Stay calm and allow the biological father to carry on his responsibility effectively. Exactly. Where was the biological father? It's better to be brought up by a stepfather than an irresponsible biological father. The difference between a dad and a father. What man decides to cling on another man's kid? The only person who is allowed to cling on a man's kids is the woman he sired them with. As it is now, Kanyari is. Nobody should stop him from having his kids to his own. Every word you speak, take care of it and reason before you say it. Are you sure Tash has said those words? Mbona watoto wa maskini hawang'ang'aniwi? Kama Betty angekuwa hustler ya kawaida ni mgu. A man legally marries someone's wife. Section 34B says Kanyari has the right. Don't you have manpower? That's why God hates separation or divorce. Marrying another person while your first spouse is still alive is considered sin of adultery and comes with consequences. You should have adopted them long time. Every day you learn, what have you learned in all this banter? Please allow Kanyari achukue mbegu zake na ubaki na huyo wako. Get your own bro. A major legal battle on child custody is looming and on the way in a few days to come, and it will be a historical case of reference in the history of judgments to be made in the court's floor in the near future for child custody dispute. Brilliant lawyers get prepared for this opportunity to milk the profit of his hard-earned written offerings and tithe. You are not the first, you are not the father, it's universal law. Betty had no capacity to make the decision concerning the children without involving their father. Azae wake, mbona Kanyari was providing for them akiwa kwa nyumba? Aseme ni mali ya wife anataka kupitia watoto. Prophet, prophecy to yourself now. He has husband to their mother. He was husband to their mother, but not their father. Bro, mi hata najiuliza huyo maana na Anajua will cry alone after 15 years to come, because surely these children will insult him and has no power to curse them. Haha. Children are not given, they are sired. The children law can't entrust you with custody of a girl you have not sired. Why is he fighting for another man's? Why is he fighting for another man's children? Is he infertile? So what, he can't marry and produce his own fruit? Adoption without biological father concept is unlawful, period. There is law, just wait. Decision of the kids will matter in this situation. How many kids did Betty Bayo have? Only the kids will decide. Why people, wewe zaa wako ule. You working abroad and the kids study here. What will happen? Prepare for the worst. But if he has another family somewhere, the earlier he hands over the children and her property to the in-laws, the better. The in-laws may later hand them over to their biological father after observing all precaution for their safety. And you think Kanyari is an ordinary Kenyan? Mtakuwa mnaruka from TikTok to the court. It's going to be noisy and messy. Please, watoto ni wa Kanyari. Kila mtu achukue wa damu yake na ibaki story. You should let them stay with their shosh while you two provide for them. Anaweza kula kuku na mayai, angalia vizuri. Mwizi wa watoto, si ingesimba wako nugu. Zaa wako saitan. My son alikuwa na watatu ama? Mbona hukumzalisha watoto wako? Wacha kukwamia na wa wenyewe, hata hufai kuwa unaongea. Kwa nini huyo Tash hakuwa na wenye alizaa tangu aoe? Jamani, watoto wangapi wanaangamia huko nje na wanahitaji mafunzo lakini hawapati? Kanta wasaidia hao. Haki wanaume, kueni serious. Mimi niteseke na watoi wangu alafu uwachukue na venye nimeteseka na wao? Umbwa yeye. Shameless Kinuthia. Huyu jamaa ako na family members. Alafu kwani hana shamba? Betty azikwe kwake ama kwao? Bure kabisa. Haya, toa form kijana, Betty wako wengine. Betty wako wengine kuna warembo kuliko Betty. Kwani Betty alikuroga? Tafuta, peleka watoi kwa dad wao, wacha ujinga. Ulifika class gani Tash wewe? Ni Mkikuyu, wacha ujinga. Na huyu mdogo ni yupi juu hatajwi mahali popote? Wewe haujui sheria. If justice is to be conducted, the kids belong to Tash. Wewe zaa wako. Sad when the first parents to die becomes the mother. Mind your own business. Hapo kuna mtoi wako. Tash, utalea tu huyo wako. You can't take Kanyari's kids away from him, not while Kanyari is still alive. Hiyo mambo mlikuwa mnaambiana na mke wako was just part of romance. Chesa. Tash, you are right, I support you. Kwani huyu hana begu? You wasted time moving around the world instead of having your own kid. Kumpafu wewe. Kifo ya Betty, kifo Betty hukuwa ya emergency. It takes 2 weeks akiwa mgonjwa, na tena kuna mahali alifika akaoana Anaenda kukata tamaa. Angesema aitiwe Kanyari, lakini hakuna kitu alisema. Saa hiyo inamaanisha watoto wakae mahali aliamua kukaa, na tena huyo ndiye alimtrust zaidi ya Kanyari. May the will of God be done upon these kids. He knows it all. He never said that divorce advocate. Bibi ndiye alikuwa wako, watoto wako na baba yao. Kwani we huna nguvu ya mwanaume? Mwizi wa damu ya wenyewe, hehe, Kanyari all the way. Tash, take care of your kids. Kanyari may be not the kids in need of, but the mansion house for Betty. Wacheni watoto wakue wenyewe, wataenda pale wanataka. Tena wanajua Tash na wanajua Kanyari. Watoto waamue please. Watoto sio wako, ni wa baba yao. Na watoto wanasema aje? 310 boli kwako. Kama Kanyari alikulisha ukiwa kwa Betty, he can still feed you plus the kids in his house. He can never marry. He can never marry you. Shughulikieni. No need of msukumano please. All I'm praying is you solve this issue peacefully. The kids have to make the decision. Kanyari angekuwa amekufa ungebaki na watoto. Ukioa tena weka mimba double double. Provided you got your dowry back, you are done. Hao ni sperms za wenyewe peana. Kanyari alikuachia hizo miaka zote ambazo uliishi na mamake na mke wake Betty. Mbona hukumzalisha? Sasa amekufa ndio unaongea ujinga. Eti watoto wa Kanyari ni wako. Hauna aibu, shetani mkubwa wewe. Mtu aniowe na wangu nikufe nimwachie. Tafuta wa kwako, achana na wa wenyewe, kwani hauna begu. We trust you too. The guy had time to kupata watoto na Betty. Mbona halilalisha mkia ndani tu without shooting? Biological father anapenda watoto wake but wakakosana na Betty na akaamua kuolewa. So to make the spirit of Betty to rest in peace, don't allow anyone to take them away from you. Mwenye ulea watoto ndiye baba, but si mwenye kuzaa. Majukumu lazima. Kenya kuna dramas. Three kids again. Betty amekufa na siri kubwa sana. Na ule mama alisema mtoto alikufa. Hapa kitalipuka. Kuna mtu anasema law haiwezi kubali, atapewa to the same law. By now we reason with biological father, not you. Kulingana na hii post, nyinyi ndio patia Kanyari watoto wake, they are not orphans. Una ujinga wewe, mbona hukumwambia akuzalie wako ndio ukatalie damu ya pasta? Na ujue hata ukikatalia lazima tutakupeleka kotini. We? Using'ang'anie mbegu ya wenyewe. Biological, biological, biological my foot. Find happiness where it's seen. Some of them are sperm donors. In Kenya, 98% of men have donated and they don't even care. Kwani huyu ndio wa kwanza kulea wa wenyewe? I respect, love my stepfather more than my absent biological father. Kanyari ako na haja na mali ya Betty ndio anasema anataka watoto, adanganye msichana ampe siri. We wacha na watoto wa Pastor Kanyari, he is the blood father na ako hai. Mzazi sio kuzaa bali ni kulea. How many singles in Kenya na bado hao watoi hawakutoka juu juu But their biological fathers hawakulea. Tash, you look good man, hapo sawa. Kaa na watoto, timiza dream yao. So guys, what do you think again? Watoto ni wa Kanyari ama ni wa Tash? Hiyo ni mbegu ya Kanyari, ungepanda yako wewe bado mdogo. Jiweke kwa maombi upate mke, upande mbegu yako. We? Peana damu ya wenyewe my friend. Tash hana pesa, ndiyo sababu Kanyari anasomesha watoto wake. Angekuwa na pesa, angenguruma kama mwanaume. Lakini yeye ndiye anapelekea Kanyari watoto, awapeleke out. Mbona yeye asipeleke watoto out kama ako na pesa? Hatukatai ni watoto wa Kanyari. So for example, kama bahati tuseme tu, lakini shetani ashindwe katika jina la Yesu. Huwezi kuzaa uache ni kuendelee mpaka watoi wakuwe wakubwa. Kanyari, get lost with your threatened scandal. Watoto ni wa baba, dad ni Tash but baba ni Kanyari. Hapo sawa, threaten was a bogus man, matusi nayo. It's even big shame to cling on another man kids when he is still alive. Sahi tunasikiza biological father. Kanyari ni mkora, asipewe watoto, anaweza warape huyo ni mkora. Aseme tu anataka property ya bibi. Who knows if he marry again, the kids will be safe with new wife, ama anataka kudanganya watu hata waioa juu ya hao watoto. Watajuana na Kanyari juu pia mama watoto kama hangetaka baba mzazi awe part of hao watoto vile waliachana, hata angekataa hiyo co-parenting. So that means a lot. Damu ni zito kuliko maji. Wanaume kamili ni mwenye anazalisha mwanamke mtoto na anabeba majukumu yote ya huyo mtoto. Unakatalia damu ya mwenyewe na sio yako, umpeleke wapi? Usikubali watoto kugawanyishwa nawe. Biological father apewe watoto wake, Kinuthia apewe mshoga wake pamoja na mali ndio ajue yote ni vanity. So guys, watoto ni wa Kanyari ama wapewe Tash? Tupatane kwa comments.